Haba na haba hujaza kibaba, lakini kuvuja kwa pakacha nafuu ya mchukuzi na mcheza kwao hutunzwa. Lakini wahenga pia husema kwamba mlandizi huenda kasahau, lakini yule ambaye anatupa maganda siku zote hawezi sahau wapi ambako aliyatupa yale maganda. Hakikisha na subscribe na kulike, kucomment pia na kushare kama bado hujafanya hivyo, kwa sababu story zote bomba na nzuri kali kutokea ulimwenguni kote utazipata hapa hapa kupitia online TV yetu. Kama unakumbuka vizuri, star wa muziki wa Bongo Flava, CEO wa WCB, na hapa namzungumzia Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Bwana bwana bwana, siku mbili tatu zimepita mara baada ya kufanya sherehe ya kumkaribisha mtoto wao ambaye bado yuko tumboni. Hapa namzungumzia mtoto wa mama Kijasho, Tanasha Donna Oketch. Kama unafahamu, ni miezi 7 imepita tangu abebe ujauzito huo ambao hatujui ni mtoto yupi ambaye anakuja. Inakadiriwa bado kama miezi miwili tu Tanasha Donna aweze kujifungua. Sasa fahamu kwamba star wa muziki Nasibu Abdul Diamond Platnumz anafahamika kwa kuchezea mioyo ya watoto wa kike kisha kuwaacha solemba. Kwa upande wake, mchumba wa Diamond Platnumz wa sasa ambaye ni mama watoto wake Tanasha Donna Oketch amejibu kuwa haogopi kutendwa, kwani hata yeye huko nyuma aliwahi kuwa na wanaume wapatao watatu kabla ya kuwa na Chibu De Mondi. Tanasha alianika idadi hiyo ya wanaume wake alipokuwa akijibu maswali ya mashabiki wake kupitia mtandao wa kijamii, ambapo alisema hawezi kumhukumu Diamond Platnumz kwa kuangalia historia yake. Alisema kuwa hana shida na Mondi kwani jamaa huyo anatimiza wajibu wake wa kumhudumia vyema na hata yeye alikuwa na wapenzi kabla ya kuwa na Diamond Platnumz. Kila mtu ana historia yake na wapenzi wake waliopita. Hata mimi kabla ya kumjua Diamond Platnumz nilikuwa na wapenzi, ndio nilishakuwa nao watatu kabla ya kuwa naye. Kwa hiyo siwezi kumhukumu kwa kuangalia historia yake ya mambo ya nyuma. Mimi naangalia mtu alivyo sasa hivi, kama ananijali vizuri wala hakuna shida. Maneno hayo amesema Tanasha Donna Oketch ambaye ni mtangazaji wa kituo cha redio cha NRG cha jijini Mombasa, Kenya. Alisema angependa kuzaa watoto wengi na Diamond Platnumz. Tanasha anayetarajia kujifungua mwezi wa 10 alisema baada ya kumzalia mtoto wa kwanza Diamond Platnumz atamzalia tena mwingine baada ya miaka kati ya 5 mpaka 7. Yani Tanasha Donna akijifungua mtoto wake huyu ambaye sasa hivi yuko na ujauzito, basi ikipita miaka 5 au miaka 7 atajifungua mtoto mwingine tena ambaye anawishi kujifungua na Diamond Platnumz. Lakini pia Tanasha alizungumza mengi, ikiwepo kwamba matamanio yake ni kuzaa watoto wengi, lakini ziko sababu pia ambazo zinamfanya avute muda wa kuzaa watoto kwa mpangilio ambao unakuwa ni bora zaidi. Unaweza pia ukaona namna gani unaweza kawa na historia mbaya kwenye maisha, alafu baadaye ukawa na mtu na ukatengeneza CV yako na mwisho wa siku maisha mengine yakaendelea. Unaweza pia kushare kwenye comment section yetu hapo chini na kutuambia, je, inawezekana pengine kuwa na mtu ambaye pengine zamani alikuwa anasifika kuwa na tabia hiyo, tuseme tabia mbaya au nzuri kwenye mahusiano, alafu baadaye akabadilika na mkatengeneza familia na mwisho wa siku maisha mengine yakaendelea. Nifuate kwenye mitandao yangu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ni jina moja tu ambalo ninatumia, yani K0 K_0TZ, na mwisho wa siku mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Fanya kulike, kucomment, kushare, lakini usisahau kusubscribe pia kama bado hujafanya hivyo.